Ya imani ilotakasika ya Mola Manani aso mshirika. Dini ya imani ilotakasika ya Mola Manani aso mshirika. Tuishike dini tupate ongoka hapa duniani mwisho kadhalika. Tuishike dini tupate.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tukianza na mzee wetu Fadilatu Mufti Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali na wote waliohudhuria, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama sisi tulivyoelezwa hapo, tumetakiwa tuwe na salamu fupi dakika 5. Inshallah kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala tuzitumie vizuri dakika 5. Sote tunafahamu kwamba ni jambo la furaha na kikao hichi ni kikao cha furaha, manake ni walima, na aghlabu walima inakuja baada ya tukio muhimu sana ambalo limefanyika hapo nyuma, ndipo inakuja ile walima, furaha ya tukio hilo. Na bahati nzuri walima hii si walima ya kupata nyumba, wala si walima ya kununua gari jipya, wala si walima ya nini, hapana, bali ni walima ya jambo la kimkataba. Jambo ni zito, jambo kubwa, miongoni mwa dalili kubwa katika dalili za maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala, zile ayatul kauniya. Dalili za kimaumbile ni swala zima la ndoa kama Allah alivyosema ndani ya Qur'ani, wote mnafahamu, sina haja ya kurejea. Miongoni mwa dalili za uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala ni kule kukujalieni katika nafsi yenu wake ili mtulie nao. Hapo kuna dalili nyingi sana kwa watu wenye kufikiri. Sasa nasaha zangu mimi kwa rafiki yangu huyu ni vipi? Ndugu zangu, ndoa, nikah ni mkataba. Nikah, ndoa ni mkataba, na ndio maana inaitwa aqdun nikah au aqdu zawaji, ni mkataba wa ndoa au mkataba wa ndoa, ndio hivyo. Sasa mkataba wowote ule maana yake huwa una mashirikiano, mashirikiano kati ya wanamkataba na kati ya wanaokubaliana jambo hilo. Sasa mkataba huu ni makubaliano kati ya mume na kati ya mke katika kuishi vyema, kuishi vizuri na kutekeleza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala pia Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza. Huu mkataba kazi yake huo. Na mikataba mingine yote kama mnavyojua lazima huwa ina bunudul aqdi. Kuna vile vipengele, kuna vipengele vya mikataba. Lakini mikataba lazima ina vipengele vya mikataba. Lakini vipengele hivyo huandikwa na nyinyi wana mkataba, lakini vipengele vya mkataba wa ndoa ameviandika Allah subhanahu wa ta'ala. Wajibu wetu ni sisi tuvitekeleze vipengele hivyo. Haraka haraka niseme, na ni muhimu kweli kweli, kwa sababu ndoa katika Uislamu hutakiwa jambo lidumu kweli kweli kwa kutekeleza kile alichokitaka Allah na lile pendo na penzi na takwa la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika mikataba jinsi ilivyoandikwa, moja ya kipengele cha mkataba ni usimamizi. Arrijalu qawwamuna ala nisa, kwamba wanamume ni wasimamizi, sio wabora kuliko wanawake, ni wasimamizi. Na Uislamu umesema mnapokuwa wawili lazima mmoja awe ni kiongozi, aongoze. Kwa hiyo katika nyumba ni vizuri kwamba kipengele hicho vile vile kichukue nafasi yake, kwamba mwanamume ni msimamizi na mke ni msaidizi. Katika hali kama hiyo, ukisimamia vizuri, basi mambo yatakwenda vizuri. Lakini vile vile mkataba huu ukaeleza haki na wajibu katika ndoa na ili idumu. Kwa maana ya kwamba anasema subhanahu wa ta'ala, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'rufi walirrijali alayhinna daraja. Wanawake vile vile na wao Wana haki zao kama jinsi walivyokuwa na wajibu wao kwa wema, lakini wanamume wamepewa daraja, ndio daraja ya uongozi. Kwa hiyo ni vyema zile haki na wajibu zifanye kazi ili jambo liende. Unaposema haki ni ile ambayo mwanamke anatakiwa aipate kwa mume wake, na wajibu ni ule ambao autekeleze kwa mume wake. Na vile vile kinyume kwa mwanamume, vile vile ana haki azipate kwa mke wake, na vile vile ana wajibu wa kuweza kumtekelezea mke wake. Ni kitu muhimu. Lakini kwa kumalizia dakika zangu 5, pamoja na yote hayo, Uislamu katika mkataba Allah alivyoweka kuna masala ya magomvi. Vile vile Uislamu umeweka kipengele cha jinsi gani ya kutatua magomvi, na hapa ndio tunafeli sana katika sehemu ya hali an-nizaat, katika hululu za nizaat, kutatua magomvi tunafeli sana. Hebu sikilizeni kipengele cha Mwenyezi Mungu alichoweka katika kipengele cha mkataba huu wa ndoa. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhunna fa in ata'anakum fala tabghu alayhinna sabila. Hichi ni kipengele muhimu sana. Yawezekana katika mikataba ya ndoa na kuishi katika ndoa pakatokea matatizo. Sasa Allah anasema tatizo hili linatatuliwa kwanza, mwanamume anapewa jukumu na Allah kwamba faidhuhunna, kwanza mpe mawaidha kwanza. Faidhuhunna, wewe usiende popote, usiende kwa rafiki yako, wala usiende kwa mzee Alhadi, wala kwa babu yako Shekhe Talibu, babu yako mkubwa Shekhe Mufti, usiende kule. Allah anakuambia unaanza wewe mwenyewe, faidhuhunna, kwanza toa mawaidha kwanza kidogo, mpe mawaidha. Kama hajasikia mawaidha, basi wahjuruhunna fil madaji. Sehemu ya pili unamuhama kidogo katika kitanda ili aone kama kweli mawaidha hakusikia. Baada ya hapo kama hakusikia, wadribuhunna, mpige. Lakini pigo limeelezwa, pigo lenyewe ni ule msuri ama kanga, sehemu ya mwisho ndio unampiga. Ile huwa ni kama ishara ya kuonyesha kwamba mawaidha hakusikia. Amehama kitandani hakusikia, sasa amepigwa. Baada ya hapo ndio anaendelea mengine. Kwa hiyo haya ni mambo machache na ni mengi. Sasa bahati mbaya tu muda ni mchache na dakika ni 5 hizi, ili kupata mengi nikupe ujanja mmoja. Andaa chai, waalike mashehe hawa, ili katika muda ule wa chai basi unaweza ukapata mengi na ukuuliza mengi ukapewa, ili yafaidishe katika ndoa yako. Bwana mmoja mshairi anasema, idha zaraka man tahawahu alyawma mawaddatan fabadir ila shahi yatulu julusu wa iyyaka washarbat fa innahu yaqumu matadarat alayhi alquusu. Mtu mzuri akikutembelea basi haraka mpe chai, mpe chai, yatulu julusu, atakaa kwa muda mrefu kidogo. Wakati ule muda mrefu wa kunywa chai, basi unamuuliza masala, sasa mimi naishi vipi, itakuwa vipi? Unapata ilmu pale. Wa iyyaka washarbat, usimpe juice, fa innahu yaqumu matadarat alayhi alquusu. Basi akishakunywa mara moja ina baridi ile, anaondoka na kuambia salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, anakuaga wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya imani ilotakasika ya Mola Manani asomshirika. Dini ya imani ilotakasika ya Mola Manani asomshirika. Tuishike dini tupate ongoka hapa duniani, mwisho kadhalika. Tuishike dini tupate.